Mambo vipi? Ni siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2024. Fununu hii leo zinaarifu kwamba klabu ya Brentford italazimika kumuuza mshambuliaji wa England Ivan Toney, umri wa miaka 28, kwa takriban pauni milioni 40. Kumbuka mwezi Januari tu thamani yake ilikuwa mara mbili zaidi ya hiyo, pauni milioni 80 kwa timu yote ambayo ilikuwa na nia ya kumsajili mshambuliaji huyo ambaye alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita, mabao 20 alifunga katika ligi kuu ya soka nchini England, lakini tangu akamilishe marufuku aliyopewa ya miezi 8 fomu yake imeshuka hivi sasa. Mechi 13 amecheza, amecheka na wavu mara nne na kutoa assist moja peke yake. Mbali na hapo ni kwamba pia mkataba wake unakaribia kukamilika, amesalia na chini ya miezi 18, maanake mkataba unatarajiwa kukamilika mwaka 2025. Toney anawindwa na timu mbalimbali katika soka nchini England ikiwemo Arsenal, Chelsea, Manchester United na hivi punde inaaminika kwamba wananyundo West Ham United pia wameingia kinyang'anyironi. Wakala wa mshambuliaji wa Uswedi Victor Gyökeres, umri wa miaka 25, ambaye amekuwa nguzo muhimu katika ufanisi wa viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Ureno Sporting Lisbon msimu huu, amesema kwamba itakuwa vigumu kumzuia mshambuliaji huyo kusalia nchini Ureno. Kumbuka alisajiliwa kutoka Coventry City mwanzo wa msimu huu kwa takriban pauni milioni 20 na amekuwa moto wa kuotea mbali, mshambuliaji mfungaji bora hivi sasa katika ligi kuu ya soka nchini Ureno, akiwa amecheka na wavu mara 22, amefunga bao 36 na kutoa assist 15 katika mechi zote alizocheza msimu huu, ndiposa anawindwa na timu tofauti. Inaaminika kwamba kwa timu ambayo itataka kumsajili basi italazimika kutoa kitita cha pauni milioni 80 ili kukamilisha usajili wake. Wakala wake amesema kwamba kabla ya kuamua kujiunga na Sporting kuna timu nane nchini England ambazo zilikuwa zinammezea mate, lakini mwisho wa siku akaamua kujiunga na Sporting ilikuwa chini ya ukufunzi wa Ruben Amorim ambaye amekuwa pia miongoni mwa makocha bora katika soka barani Ulaya hivi sasa, ndiposa anawindwa na klabu ya Liverpool. Juzi duru zilikuwa zinaarifu kwamba The Reds wameshafikiana na Ruben Amorim, ingawa hakuja kuwa na taarifa rasmi kutoka Anfield kuhusiana na yeye kujiunga na timu hiyo ili kuziba pengo litakaloachwa na Jurgen Klopp atakapoondoka mwisho wa msimu huu. Klabu ya Chelsea inaaminika kwamba inataka kuanzisha harakati ili kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Super Eagles Victor Osimhen, umri wa miaka 25, kutoka mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Napoli. Ni mchezaji ambaye amekuwa akimwinda kwa muda mrefu. Inaaminika kwamba watalazimika kulipa takriban pauni milioni 120 ili kukamilisha usajili wake, na amekuwa akiwindwa pia na timu mbalimbali ikiwemo Paris Saint-Germain, vigogo wa soka nchini Ufaransa. Chelsea lakini watalazimika kuachilia takriban wachezaji 11 ili kufikisha hela kiasi cha pauni milioni 200. Baadhi tu ya wachezaji ambao wanatarajiwa kuondoka darajani ni Lewis Hall ambaye ni fullback aliyechezea klabu ya Newcastle United kwa mkopo. Yupo pia Armando Broja, mshambuliaji wa Albania anayechezea Fulham kwa mkopo. Yupo pia mchezaji mwingine ambaye anachezea Borussia Dortmund kwa mkopo, ni fullback wa Uholanzi Ian Maatsen, na pia omshambulizi Romelu Lukaku ambaye anachezea klabu ya AS Roma kwa mkopo kutoka Chelsea. Baadhi tu ya wachezaji pia kama vile Marco Cucurella, Trevor Chalobah huenda wakaachiliwa kuondoka darajani. Chelsea wanahitaji takriban pauni milioni 200 ili kukamilisha usajili wa Victor Osimhen. Tukisalia darajani ni kwamba kocha wa Chelsea Mauricio Pochettino pamoja na benchi la kiufundi hawajaridhishwa na fomu ya winga wa Ukraine Mykhailo Mudryk, umri wa miaka 23, tangu ajiunge na timu hiyo kutoka Shakhtar Donetsk kwa takriban pauni milioni 89, wakati ambapo alikuwa pia na windo na klabu ya Arsenal. Hajakuwa na mchezo wa kuridhisha, anang'aa mechi moja kisha anapotea mchezoni, na kufikia sasa mechi 33 amecheka na wavu mara sita na kutoa assist tatu kufikia sasa, jambo ambalo litamlazimu Mauricio Pochettino kurejea tena sokoni mwisho wa msimu huu ili kutafuta winga. Inaaminika kwamba wanammezea mate winga wa timu ya taifa ya Uhispania anachezea klabu ya Athletic Bilbao Nico Williams, umri wa miaka 21, mchezaji ambaye pia anawindwa na Arsenal pamoja na Spurs. Viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani almaarufu Bundesliga, Bayer Leverkusen, Tottenham Hotspur pamoja na Liverpool wanamng'ang'ania winga wa timu ya taifa ya Uholanzi Crysencio Summerville, umri wa miaka 22, anayechezea klabu ya Leeds United, timu ambayo ina imani kwamba huenda ikapandishwa daraja kurejea katika ligi kuu ya soka nchini England mwisho wa msimu huu, manake hivi sasa inashikilia nafasi ya tatu katika jedwali la ligi daraja la pili nchini Uingereza.
Klabu ya Shakhtar Donetsk iko tayari kumwachilia kiungo wa timu ya taifa ya Ukraine Georgi Sudakov, umri wa miaka 21. Ni mchezaji ambaye amekuwa moto wa kutia mbali katika safu ya kati, ndiposa anawindwa na timu mbalimbali kubwa barani Ulaya ikiwemo Arsenal, Liverpool, Manchester City, kuna Barcelona pamoja na Aston Villa, zote zikiwa zinamwinda ili kumsajili msimu unaokuja. Klabu ya Aston Villa inapanga kumwongezea mkataba kiungo wa timu ya taifa Brazil Douglas Luiz, umri wa miaka 25, ili kusalia katika uwanja wa Villa Park. Amekuwa nguzo muhimu katika safu ya kati ya Aston Villa msimu huu, wakiwa wanawinda kurejea katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Manake hivi sasa wao pamoja na Spurs wanang'ang'ania nafasi ya nne ili kuangalia kama watafuzu kushiriki UEFA Champions League msimu unaokuja. Aston Villa vilevile chini ya ukufunzi wa Unai Emery wanaangalia kama watafanikiwa kumsajili fulbeki wa timu ya taifa ya Uholanzi ambaye ni Denzel Dumfries, umri wa miaka 27, kutoka viongozi wa ligi kuu ya soka nchini Italia, Inter Milan. Na hatimaye kunatarajiwa mabadiliko makubwa sana Old Trafford chini ya uongozi wa Sir Jim Ratcliffe. Kumbuka tayari amefanya mabadiliko katika uongozi. Tumeshuhudia ujio wa Omar Berrada kutoka Manchester City kama afisa mkuu mtendaji. Dan Ashworth pia anaingia kutoka Newcastle United kama kiongozi wa kandanda, na pia Jason Wilcox ambaye amejiunga na Manchester United kutoka Southampton kama mkurugenzi wa michezo katika klabu ya Manchester United. Duru hii leo zinaarifu kwamba Sir Jim Ratcliffe atawaachilia wachezaji takriban 12 kuondoka Old Trafford ili kufanya mabadiliko kwenye kikosi na kuzidisha nguvu, kuhakikisha kwamba Manchester United inarejesha hadhi yake miongoni mwa timu za kupigiwa mfano katika soka nchini England kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Mwisho wa makala leo.